And your siblings. Tafadhali, na nasema hivi kama pia mzee, mujihadhari na mambo ya pombe. Sasa wewe Manuel, ripkei. Siger baba nguni kemwoe ng'alek cheechen akobo baba eng yu, ko chito nekikonyitkei. Mambo ya ulevi inaleta hasara na aibu. Mtu mzuri, jamii nzuri inabomolewa na ulevi. Mimi nawauliza wewe na sisters wako, tafadhali, hakuna mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu hajakunywa pombe. Hakuna mtu anakuwa mjinga kwa sababu hajakunywa pombe. Please, let us avoid the abuse of substances. And I am asking you in the midst of these many witnesses, because we knew your father as a forthright, a Christian, and a person who was organized. Na mwisho, sisi wengine wengi, hata ingawaje tuko mbali, mko na familia, mko na baba wa ama ndugu ya baba ambaye amelala na jamaa wengine wengi, mko na kanisa. Bishop yuko hapa na wale viongozi wengine wa kanisa watawasaidia, na hata na sisi nitamuuliza Sudi apange ili tukuje hapa wakati mwingine tukuje tuongee. Tunataka hii kazi mzee amepanga hapa mzuri, hatutaki irudi nyuma, tunataka iende mbele. Mambo ya kanisa ambaye mmeniuliza ya kwamba tukuje tujenge pamoja, hiyo nimekubali kwa sababu tayari mimi nimeshtakiwa kwa kujenga makanisa Kenya hii.
DP anaongea.
So, na ni mashtaka nilishakubali kwamba mimi ni mtu ya kujenga kanisa na sina aibu na sina defense yoyote. I am guilty as charged kwa mambo ya kujenga kanisa. So mimi nitakuja, na hata nisipopata nafasi hapa karibu, gavana wetu wako hapa na mjumbe wenu watakuja.